Tatu nne juu ya shinda ya maji.
And beach operators and British investors in Watamu, Kilifi County have been embroiled in a tussle over construction of public toilets at the Garoda Beach, despite the Kilifi County government allocating 3 million shillings for the project. The operators claimed that the area was experiencing an influx of domestic and foreign tourists, but a lack of a public toilet was forcing beachgoers to seek alternative ways of relieving themselves. Daniel Musau Elias Barcelona, who is the chairman of the Watamu Beach Tour Operators, said that his members under the Umoja Watamu Beach Operation Association were facing difficulties explaining to revelers why there was no public toilet in the area, with some threatening not to visit the area again.
Hii ndio beach nzuri ambayo iko well managed. But la kushangaza ni kwamba tumelilia choo pale kwa miaka 8, lakini kumetokea wa British ambao sasa wanapinga huo mradi, na sisi kama jamii ama kama community tunaofanya kazi hapa tunasema huo mradi ni lazima utengenezwe, kwa sababu ni aibu tunafanya kazi na wakina mama hapa alafu hawana pahali pa kujisaidia.
Hili janga la choo miaka nenda miaka rudi. Sasa hii government imesikia kilio chetu, KWS wamesikia kilio chetu, wamekuja kutuonyesha mahali tujenge choo. Mtu from nowhere anakuja na stopisha mradi. For real ni haki.
Inatokea white mzungu anasema iwezekani. Why? Tunataka serikali tuambie, kwani sisi hatuna haki kama Wakenya na beach operators tunaofanya kazi mahali hapa? Kubaliana mpaka tukaunda kamati task force ya watu 9, na tumeenda pale, tumesema ile ndio site ya kwanza. Kama tumekubaliana choo itakuwa pale, tuka identify site ya pili na ya tatu, lakini tukakubaliana wataenda kuleta expert, mtu aangalie atuambie kama pale ni sawa na kama kuna shida ni tufanye nini.
We take another